Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka 2022 tulishuhudia mkutano mkuu wa CAF ambao ulifanyika jijini Arusha, Tanzania. Mkutano ambao ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali mashuhuri akiwemo rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Gianni Infantino, lakini pia na rais wa shirikisho la soka Afrika barani Afrika Patrice Motsepe, lakini pia na rais wa shirikisho la soka Tanzania Wallace Karia. Yes, ni mkutano ambao ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali. Lakini katika mkutano huo mkuu wa CAF ambapo uliombwa kufanyika Tanzania na aliyeomba ufanyike Tanzania ni rais wa shirikisho la soka Tanzania ndugu Wallace Karia. Katika mkutano huo viongozi wa Tanzania waliohudhuria, tukiachana na viongozi upande wa TFF, ni viongozi wa Simba. Na viongozi wa Simba ndio katika club zinazopatikana Tanzania ndio pekee waliweza kuhudhuria mkutano huo. Tukitazama upande wa Young Africa na Mbondo, mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania na FA kwa msimu 2021-2022 hawakupata nafasi ya kualikwa katika mkutano huo. Na siku ya jana gumzo kubwa ilikuwa ni kwamba kwa nini viongozi wa Simba hadi wapiga picha walihudhuria katika mkutano mkuu wa CAF, lakini viongozi wa Young African hawakualikwa katika mkutano huo. Ndio kila mtu akaanza kuzungumza kwamba nafasi ya kualika wenyeji katika mkutano huo walipewa TFF. Yani TFF wao ndo walipaswa kuwaalika Yanga katika mkutano huo, lakini TFF hawakufanya hivyo. Na hapa akapaswa kuhojiwa ambaye kwa sasa ni kaimu mtendaji mkuu wa Young African. Kama nilivyokuambia kwamba Simon Patrick siku ya jana alitoa ufafanuzi kwa nini Yanga hawakuhudhuria katika mkutano mkuu wa CAF. Ni sababu zipi ambazo ziliweza kupelekea Yanga wasihudhurie? Ndipo akasema hawakupata mwaliko ndio maana hawakufika. Lakini viongozi wa Simba kuweza kuhudhuria katika mkutano huo mkuu wa CAF ni kwa sababu walialikwa. Lakini ikawa kwamba je, walioalika Simba ni wakina nani? Kwa hiyo bado ikawa haifahamiki waliokuwa wanaalika wanaoruhusiwa wanaopaswa kuhudhuria mkutano huo ni wakina nani. Lakini wengi wakadai kwamba CAF walitoa kadi na kadi zilikuwa zinaenda katika shirikisho la Tanzania, yani TFF, na TFF wao wanajua ni wakina nani wapewe kadi hizo ili waweze kuhudhuria mkutano huo. Japo Simon Patrick alisema kama CAF waliona TFF ndio watastahili kualika wenyeji wao, yani katika nchi husika ambapo mkutano unafanyika, basi itakuwa Simba ilikuwa ni option kubwa ya wao kwenda peke yao bila ya kuwaita wengine, na labda uwakilishi wa Simba ulikuwa na manufaa zaidi kuliko wengine. Lakini yeye moja kwa moja hakutaja kile kinachodaiwa kwamba TFF wamekataa kualika Yanga na wamealika Simba pekee. Lakini wadau wengine wakasema huu ni uonevu ambao unaendelea, yani CAF kuendelea kuionea Yanga na kuto kuwahusisha katika mambo muhimu na mambo mengine kama hayo. TFF wameamua kuandika barua na kuelezea jambo hilo. Je, ni nani alikuwa anastahili kuwaalika wengine, huku wakijitoa nje na kusema kwamba kwa sababu mkutano ulikuwa ni wa CAF, basi wao hawakupaswa kualika mgeni yoyote, bali wao walikuwa ni wenyeji na wao walipaswa kuandaa ni mtu gani wa kufanya hivi na vile, lakini wao hawakualika timu yoyote, bali aliyekuwa ni mwalika au aliyekuwa anaalika wanaoruhusiwa kuingia katika mkutano huo walikuwa ni CAF wenyewe. Nitaomba nikusomee taarifa na barua ya wazi kabisa iliyoandikwa na TFF, kisha nitakusomea na barua iliyoandikwa na wanachama wa Yanga ikienda moja kwa moja kwa rais wa shirikisho la soka Tanzania ndugu Wallace Karia, wakimkumbusha baadhi ya mambo kwamba kuna mambo kidogo ayaweke sawa, maana haya yanayoendelea kiasi ni kama anapendelea upande mmoja. Nikianza na taarifa iliyotoka usiku wa kuamkia leo ambayo imetolewa na TFF wakitolea maelezo juu ya jambo ambalo limehappen juzi na kuzua gumzo mitandaoni. Basi taarifa ya TFF na barua yao iko kama ifuatavyo. Taarifa: Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF limewaomba wadau kupuuza taarifa potofu zinazosambazwa katika mitandao ya kijamii kuhusu mialiko ya mkutano mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu CAF uliofanyika nchini Tanzania siku ya juzi. Mkutano huo wa 44 wa CAF uliofanyika jijini Arusha ulioandaliwa na shirikisho hilo na TFF ilikuwa mwenyeji. Wajumbe wa mkutano huo wametajwa katika katiba ya CAF na waalikwa wengineo walialikwa na shirikisho hilo, si TFF kama inavyopotoshwa. Nafasi ya TFF ilikuwa ni kutafuta mgeni rasmi wa kufungua mkutano huo, si vinginevyo.
Ukiondoa kamati ya ndani ya maandalizi yani ROC, washiriki wengine wote walialikwa na CAF yenyewe. Imeandikwa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, Agosti 11, 2022. So TFF wameweka wazi kwamba waliokuwa wanaalika wanaopaswa kuhudhuria mkutano huo walikuwa ni CAF na wala sio TFF. Kwa hiyo Simba walialikwa na CAF. Swali la kujiuliza, kwa hiyo CAF hawakuona mchango wa Yanga kuwa bingwa wa ligi, bingwa wa FA? Kwa nini hawakualikwa Yanga? Kwa nini CAF hawakuialika Yanga wakaalika Simba pekee? Maana hadi wakina fulani fulani nao walifika. Hayo ndio maswali wengi wanajiuliza. Baada ya hapo, wanachama wa Yanga baadhi wameandika barua ya wazi kwenda kwa Wallace Karia wakimwambia kuna baadhi ya mambo aweze kuyaweka sawa, yaani kama kuna upendeleo basi aweze kuweka kiasi, wanahitaji awe fair. Basi moja kwa moja nisiongezee maneno mengine ambayo yatakuwa nje kile ambacho kinazungumzika. Nikusomee barua ya wazi ya baadhi ya mashabiki na wanachama wa Yanga ikienda moja kwa moja kwa rais wa shirikisho la soka Tanzania ndugu Wallace Karia. Iko kama ifuatavyo. Barua ya wazi kwa Karia, rais wa TFF. Wewe ni kiongozi unaosimamia mpira wa miguu Tanzania. Wewe sio kiongozi wa timu moja tu Simba. Wewe ni kiongozi wa timu zote Tanzania. Mwaka jana 2021 ulitumia cheo chako kuhakikisha kuwa Yanga wanacheza mechi yao ya CAF Champions League ya nyumbani bila mashabiki. Wakati huo huo ukitumia cheo chako kuhakikisha kuwa Simba wanacheza mechi zao za CAF na mashabiki. Siku ya juzi tarehe 10 ya mwezi wa 8 2022, Tanzania tumehost mkutano mkuu wa CAF. Tanzania mshiriki wa CAF na mwenyeji tulialikwa kupitia TFF na tulipewa nafasi 12 kualika wadau mbalimbali kama viongozi wa serikali, viongozi wa timu na wadhamini mbalimbali wa soka hapo Tanzania ili kushiriki katika mkutano huo. Cha kushangaza, timu moja tu ambao ni Simba walipewa mwaliko wa nafasi zaidi ya moja, wakati bingwa wa ligi na bingwa wa FA yaani Yanga hawakupewa mwaliko. Barua inaendelea. Hiyo inaitwa barua ya wazi kwenda kwa rais wa shirikisho la Tanzania TFF, yaani ndugu Wallace Karia. Karia, hapo umeonyesha chuki ya wazi kabisa. Ni ukweli usiopingika kuwa Yanga ndiyo timu yenye mafanikio zaidi katika soka la Tanzania. Mabingwa mara 28 ndiyo mabingwa wa msimu. Wanatakiwa kupewa heshima yao. Karia, tunaomba maelezo, kwani hukualika timu ya Yanga kwenye mkutano mkuu wa CAF? Wanauliza. Wakati Yanga ndiyo mabingwa ligi kuu na mabingwa wa FA, yani Azam Sports Federation Cup. Ikumbukwe kuwa bingwa wa ligi anashiriki CAF Champions League na bingwa wa FA anashiriki CAF Competition, yes, CAF Confederation Cup, kombe la shirikisho. Kwa hiyo nafasi yake ya kuwa bingwa wa ligi na FA, Yanga ndiyo ilitakiwa kuwa partner wa kwanza kualikwa kushiriki katika mkutano huo. Karia, kwa nini Simba umewapa nafasi zaidi ya moja katika nafasi 12? Hongera sana Karia kwa hii, maana hukutaka kupepesa macho kuonyesha chuki yako kwa Yanga. Nakumbusha tu Karia, mwisho wa ubaya ni aibu, daima mbele nyuma mwiko. Huyo ni mwanachama na watu ambao wameitengeneza hoja hiyo na kutaka isikilizwe na ikiwezekana ishare, watu waishare katika mitandao mpaka imfikie Wallace Karia. Soma ujumbe wa kwanza wa barua niliyokuwekea ya TFF na ujumbe wa pili wa wanachama wa Yanga. Kuna nini kati yao? Yes, ni kweli unahisi vita ya Yanga na TFF inakuwa kubwa na inaweza ikaathiri maendeleo ya soka la Tanzania. Na je, unahisi ni kweli Wallace Karia anaibeba Simba na anaikandamiza Yanga? Na je, unahisi kulingana na taarifa ya Wallace Karia, yeye anasema kwamba CAF ndio walikuwa wanatoa mialiko na wala sio TFF. Yes, TFF wao waliomba mkutano ufanyike Tanzania na wao wakawa wenyeji wa mkutano huo, lakini waliokuwa wanatoa mialiko ni nani aalikwe katika mkutano huo kulingana na katiba ya CAF mpya iliyopo, waliokuwa wanatoa mialiko hiyo ni upande wa CAF. Kama TFF wao walivyotoa maelezo ya kwao ya kwanza ya barua hiyo, barua yao ya kwanza inaeleweka kabisa kwamba wao hawakuhusika na kutoa mialiko. Na ukitazama upande wa Simba, viongozi mbalimbali wamehudhuria, akiwemo mtendaji mkuu, akiwepo afisa habari, lakini pia na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi naye alihudhuria.
Na mpiga picha wa Simba naye alihudhuria, lakini upande wa Yanga hakuna kiongozi yote aliyefika, na huku viongozi wa Yanga wakisema kwamba hawakupewa mwaliko kuhudhuria mkutano huo. Kwa nini mkutano huu umekuwa gumzo? Huu ni mkutano mkubwa sana, mkutano wa kimataifa, mkutano ambao una mambo mengi ambayo yanaweza yakasaidia katika maendeleo ya soka katika timu husika, lakini pia na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo Yanga kukosekana katika mkutano huo, vitu vingi wanaweza kuwa wamekosa, japo tu hivyo walidai kwamba wamefuatilia mkutano huo na mambo mengine yalikuwa yakiendelea kupitia mitandao, lakini kuhudhuria moja kwa moja inakuwa ina positive impact kuliko kufuatilia mambo hayo katika mitandao. Ndo hayo yanayojiri katika mitandao, alafu sikiliza mwanzo hadi mwisho hadi hapa utakuwa umejua ni kipi kinachoendelea. Hii ni TFF na Yanga, mambo bado hayajapoa, mambo bado ni moto. Katika habari hii utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, kwenye comment section. See you next time, bye bye.